Wa Mungu, tuko live kutoka kaskazini mwa Tanzania, A-Town Arusha, na hapa tuko The Lodge Telamande, mahali ambapo tutakwenda kumkuta mtumishi wa Mungu Nabii Nico Caleb, sauti ya Nabii ni uwezo wa Mungu. Hapa ndipo ambapo yuko katika mapumziko mafupi akitafakari kuhusiana na uzinduzi wa Niuweza TV ambao utafanyika siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 3 2020. Mimi nakukaribisha tu uweze kufuatilia exclusive interview, uweze kusikia ni vitu gani ambavyo atavizungumza, lakini ni vitu gani pia ambavyo vimeandaliwa kwenye uzinduzi huo, akina nani watakuwepo. Hii si ya kukosa, mtu wa Mungu. Karibu uweze kufuatilia mahojiano haya. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Labda ningekupa nafasi uweze kujitambulisha tena, ukiacha vile ambavyo mimi nimekutambulisha.
Amen. Naitwa Nabii Nico Caleb wa huduma ya Sauti ya Nabii ni Uweza wa Mungu.
Amen. Nimefurahi sana kukutana nawe ukiwa sehemu tulivu kama hii, umetulia. Ukiwa umekaa sehemu kama hizo tulia, ni vitu gani mara nyingi huwa unatafakari?
Mara nyingi ni kutafakari ya jinsi gani watu wameweza kupata neema ya ukombozi wa Mungu. Na jinsi gani Mungu aweze kuwavusha watu wake katika mambo yaliyo makubwa ambayo wanayapitia.
Sawa. Sasa Pastor, kabla ya kwenda kwenye kitu ambacho tunataka tuzungumzie, labda ningependa tu uweke hii sawa. Siku hizi Tanzania kumekuwa kuna vuguvugu za masuala ya kisiasa, vyama pamoja na wanasiasa wenyewe. Japokuwa sio mwanasiasa, hivi ndani ya miaka mitatu ambayo inakuja, Tanzania unaiona katika sehemu gani katika engo hii ya kisiasa?
Nafikiri unapoweza naweza kusema kwamba kuna jambo jema.
Okay.
Maisha ni siasa, na kwa kuwa siasa inakuwa na wenyewe, wenye siasa ndio wanaweza kuwa na mengi ya kutambua. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu ninajua kwa maombi neema ya Mungu inatawala Tanzania. Kwa maombi baraka za Mungu zinatawala Tanzania, na Mungu anaweka mtu aliyemchagua au aliyemkusudia. Kwa maombi ya Tanzania, Mungu anapata kiongozi bora katika taifa la Tanzania, kama ambavyo unaona kwamba kwa maombi ya Tanzania, Mungu ametupa rais ambaye amekuwa faida kwa Tanzania, amejibu kilio cha watu wengi. Kwa hiyo miaka mitatu ijayo ni amani na ushindi katika yale yote ambayo kusudiwa na Mungu kwa sababu ya kiongozi bora.
Sawa, huo ni mtazamo wa mtumishi wa Mungu katika miaka mitatu ambayo inakuja ya Tanzania katika engo ya kisiasa. Sasa hivi tuende moja kwa moja kwenye kitu ambacho kimetufanya tuzunguke tuzunguke huko ambapo tulipotoka hadi kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu akiwa katika sehemu tulivu kabisa. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho kinakuja, tukiona matangazo, tukiona pamoja na posters mbalimbali kuhusiana na tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumapili. Kuna nini hasa?
Amen. Tarehe 1 mwezi wa 3 ambapo ni siku mbili zimebaki, tutakuwa na tukio la uzinduzi, na nafikiri ndicho umechokiuliza kwamba kutakuwa na nini. Kutakuwa na uzinduzi wa Niuweza TV ambao utafanyika siku ya Jumapili. Tuna miezi mitatu tukiwa tunajiandaa, lakini pia tukiwa na utayari wa kufanya uzinduzi huo. Kwa hiyo hivi tunazungumza ni kwamba kuna wageni ambao tayari wamekwisha fika na ratiba zote zimekwisha kuwa tayari. Kwa hiyo mtazamaji ana sababu ya kutambua kwamba tarehe 1 tunazindua rasmi hii Niuweza TV ambayo itakuwepo kwa sababu ya kuwafikishia watu ujumbe.
Okay. Sawa sawa. Labda kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama Niuweza TV kwa sasa hivi. Hii Niuweza TV ilianzishwa kwa makusudi gani wewe kama mwanzilishi?
Uweza TV ni maono yangu ya muda mrefu. Na nimekuwa na maono ya muda mrefu tangu nilipokuwa na wito wa Mungu. Nilikuwa na kiu au shauku ya kutaka kuwafikia watu wengi, kuwafikishia taarifa za ukombozi, kuwafikishia habari njema. Ni jinsi gani wanaweza kuvuka, ni jinsi gani wanaweza kupona, au ni maisha yao yanaweza kuwaje pale watakapokuwa wamemgeukia Mungu. Lakini nikawa siwezi kuwafikia kama ipaswavyo, kwamba siwezi kuwafikia watu walioko mbali zaidi. Siwezi kuwafikia watu walioko Kenya, siwezi kuwafikia watu walioko Marekani, siwezi kuwafikia watu walioko Burundi, siwezi kuwafikia watu na sehemu nyingine nyingi. Lakini nikapata ufunuo tu kwamba kuna uwezekano tutakapokuwa na Uweza TV, tunaweza kuwa na mahubiri, maombi na mambo mengi ya kuwafanya wao wapate neema yatapita kwenye chombo hiki Niuweza TV. Kwa hiyo wataweza kufunguka na kutambua kwamba kumbe Mungu anaweza kuwavusha.
Kuna vitu ambavyo umevizungumzia kuelekea tarehe 1 mwezi wa 3 2020 kwenye uzinduzi wa Niuweza TV. Moja kati ya neno kubwa sana ambalo umelizungumzia ni kwamba ratiba tayari imeandaliwa, lakini pia ipo kwenye process, kwamba bado kuna vitu vinazidi kuwekwa.
Moja kati ya mambo ambayo yanaweza kupatikana siku hiyo ya Jumapili ni mambo gani mtumishi?
Amen. Mambo yatakayo kuwepo ni mengi, lakini kwa ufupi sana itakuwa ni siku ya kufurahi pamoja. Kwa maana ya kwamba ni sehemu ya kumshukuru Mungu kwamba ametimiza maono yangu. Na pili, kwa shukrani hiyo itakuwa imebeba nguvu kubwa ya furaha. Kwa maana hiyo kutakuwa na shuhuda mbalimbali za matendo makuu ya Mungu ambao watu wametendewa. Lakini pia kutakuwa na story au kutakuwa na simulizi la huduma yangu ilikotokea na hapa nilipoweza kufika. Lakini kutakuwa na waimbaji wengi, kutakuwa na waimbaji wengi, kutakuwa na watumishi wengi. Itaambatana, kutakuwa na vitu vingi sana.
Sawa, mtumishi, ukizungumzia kuhusiana na waimbaji pamoja na watu wengi, je, ni majina gani? Najua majina yote ni makubwa, lakini je, ni majina gani ya waimbaji au watu mbalimbali ambao wanaweza kutokea hapo kwamba mtu anajitamani sana huenda kumuona kipindi fulani na ana uwezo wa kuja kukutana naye siku ya Jumapili?
Namba moja ni kwamba tutakuwa na Matumaini. Matumaini wengi wamezoea kumuona kama kwenye comedy, lakini Matumaini ameokoka na ni mwimbaji, anaimba nyimbo za Injili. Na muda sio mrefu atatoa video ya nyimbo zake. Kwa hiyo atakuwepo Matumaini, kutakuwa na kina Daniel Singo, kutakuwa na watumishi wengi, kutakuwa na watumishi wengi wengi.
Sawa, huyu Matumaini alozungumziwa, mtazamaji, wengi sana tumezoea kumuita Matumaini na Kiwewe. Kama Kiwewe unamkumbuka na Matumaini, basi pia lazima utakuwa unamkumbuka. Sasa hebu jaribu kutokea siku ya Jumapili. Sasa pastor, mtumishi wa Mungu pia atazungumzia kuhusiana na location, ni wapi inafanyika, lakini je, kuna kiingilio au hakuna kiingilio? Karibu.
Hakuna kiingilio, hakuna kiingilio. Watu wote wanakaribishwa.
Na kwa mtu akitaka kuja sasa apate direction gani?
Jinsi ya kufika kwa wanaotoka mjini, hasa kama una usafiri wako, unachukua barabara inayokwenda Muriet Dampo, barabara ya Uswahilini. Lakini kwa wale wanaopanda usafiri wa public, unakwenda Kilombero, unapanda mahaisi zinazokwenda Uswahilini Dampo, mwisho wa haisi unapiga simu, kuna namba ya simu inapita hapo, itakuelekeza.
Okay. Sawa, kwa urahisi kabisa, ukiacha kwa mtu ambaye hana simu anaweza akaulizia kwa nani labda ili aweze kufika kwa urahisi.
Kila mtu anayeweza kuulizia kwa Nabii Nico, sauti ya Nabii ni uwezo wa Mungu, anafika kabisa.
Sawa, tukiwa tunamalizia malizia hapa, una kitu gani cha kuambia au cha kumwambia mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi kuhusiana na tukio hili ambalo linakwenda kufanyika?
Jambo la kumwambia na mambo mawili.
Okay.
Jambo la kwanza ni muhimu sana kama Mungu akimjalia aweze kuwepo siku ya tarehe 1. Kutakuwa na mambo mazuri sana na itamjenga na kumuinua. Lakini jambo la pili ni kufuatilia Niuweza TV, kwani kuna vitu vizuri Mungu anavifanya katika maisha yake. Na ili aweze kudumu katika mema, asisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Sawa, tukimalizia mimi nataka utume salamu kwa watu watatu tu.
Watu watatu. Watu watatu, ya kwanza nitaituma kwa Nabii Luka, mtumishi wa Mungu.
Okay.
Lakini ya pili nitaituma kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Masilingi.
Okay.
Salamu ya tatu itakwenda kwa Elia Mashauri.
Sawa. Kuna watu wengi sana ambao labda mtumishi alitaka kuwataja lakini hao ni wachache katika wale aliowataja. Hizi ni salamu zimetumwa, lakini salamu ya nne mimi naituma kwako wewe mtazamaji ambaye unatazama Niuweza TV muda huu. I say hii event sio ya kukosa kabisa, uzinduzi wa Niuweza TV, sauti ya nabii ni uwezo wa Mungu. Mimi naitwa Ten Tenson, umefuatilia mahojiano, lakini Jovit Bonaventure anaendelea kupiga picha nzuri. Kumbuka tumekuwa nguvu kubwa kabisa na location yetu jinsi ambavyo unaona imependeza ni The Lodge Telamande. The Lodge Telamande, unaona mtumishi akishushia na jinsi kama hivyo. Basi sisi tumebarikiwa sana, endelea kubarikiwa. Usisahau kusubscribe, comment and share ndugu jamaa pamoja na marafiki ili kuweza kuwasambazia utukufu. Bye bye.
Amen.